Kongamano hili ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo amekuwa akisisitiza Watanzania kujikita katika kufahamu historia yetu. Huu ni mwendelezo wa utekelezaji wa agizo hilo, ambapo tayari Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na sisi tunaendelea kukamilisha mitaala na vitabu vya masomo ya historia ya Tanzania. Kongamano hili ni sehemu ya kupata maarifa na shuhuda za Watanzania wenzetu walioshiriki katika harakati za kulikomboa bara la Afrika. Kongamano hili lipo huru kwa kila mwananchi kushiriki, ambapo kutakuwa na makundi ya aina zote. Watakuwepo wazee wetu, vijana, wanafunzi wa ngazi zote na wazee wetu walioshiriki katika harakati za ukombozi. Pia kutakuwa na watoa mada ambao watajikita katika kuhabarisha umma wa Tanzania mchango wa Tanzania katika kulikomboa bara la Afrika, ili historia hii tukufu ya nchi yetu iishi katika maisha yetu ya kila siku na izae uzalendo, umoja, utu na utaifa kwa lengo la kuendelea kulijenga taifa letu kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni. Tunashirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na wao ndio lead katika hili, lakini mtaala hii itatambua historia na mchango wa Tanzania katika kulikomboa bara la Afrika. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wenzetu upande wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia wanalisimamia kwa kasi, na sisi tunawapa ushirikiano wa karibu ili mitaala hiyo itakapokamilika basi hata historia ya mchango wa Tanzania katika kulikomboa bara la Afrika iwe ni sehemu ya elimu ambayo vijana wetu mashuleni wataipata. Kuhusu kongamano hilo ulilouliza la kushirikisha wazee wa kongwe walioshiriki katika ukombozi ni swala ambalo tumelizingatia. Kwa hiyo kongamano litazingatia hilo na watakuwepo katika kutoa mada na ushuhuda mbalimbali juu ya harakati ambazo Tanzania ilipitia katika kusaidia nchi nyingine kupata uhuru. Na kama nilivyosema, dhamira na lengo la kongamano hili ni kuibua mjadala wa historia na mchango wa nchi yetu katika kulikomboa bara la Afrika, lakini sehemu ya mkakati wa serikali wa kufundisha elimu ya historia katika mashuleni kizazi cha sasa na kijacho, ili kama taifa tujue tulikotoka, tulipo na tunakoenda. Mheshimiwa Rais ameshatoa njia na mwelekeo kwamba somo la historia lazima tulipe kipaumbele mashuleni. Hii ni sehemu ya ubunifu wa kuhabarisha wanafunzi wetu pamoja na umma juu ya historia na nchi yetu inao utajiri mkubwa sana wa historia na mchango mkubwa ambao tumetoa kwenye bara la Afrika. Kwa namna ya kuwafikishia Watanzania habari na elimu hii, kuna namna mbalimbali za kufikisha hili na kongamano ni namna mojawapo. Kwa tumeandaa kongamano hili ikiwa ni sehemu ya ubunifu wa kufikisha elimu kwa Watanzania wakiwemo wanavyuo, wanafunzi na kuwashirikisha wale wakongwe wazee wetu ambao walishiriki katika hizo harakati. Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli katika mkutano wake wa siku za karibuni hapa Dar es Salaam pale Mnazi Mmoja alionyesha kutoridhishwa na namna maafisa wetu wa habari na mawasiliano serikalini wanavyofikisha habari kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais wetu alionyesha kutoridhishwa na utaratibu uliopo na akaelekeza wizara ninayoiongoza ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kutafuta namna bora ya kuhakikisha habari na utekelezaji wa shughuli za maendeleo ndani ya serikali zinafikia Watanzania kwa wakati na kwa usahihi. Kutokana na maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais, wizara tumeandaa kikao kazi cha maafisa habari, uhusiano na mawasiliano ndani ya serikali. Kikao hiki kazi kitafanyika jiji la Mbeya. Kitaanza tarehe 22 mpaka tarehe 26. Ni kujengea uwezo maafisa habari, maafisa mawasiliano ndani ya serikali katika kuandaa Na kutoa habari kwa Watanzania kwa muda mwafaka. Yapo mambo mengi ambayo serikali inayafanya na Watanzania wana shauku kubwa ya kuyajua, lakini kuna nafasi ya kujipanga vizuri zaidi ili taarifa hizo ziwe zinawafikia Watanzania kwa wakati na kwa usahihi na kwa weledi mkubwa. Kwa hiyo tumeandaa kikao kazi ambacho kitakuwa jiji la Mbeya kuanzia tarehe 22 mpaka 26. Maafisa habari au maafisa mawasiliano wote, yani kwenye wizara zote, kwenye mikoa yote, kwenye halmashauri za wilaya zote, kwenye halmashauri za miji zote, mashirika ya umma, mawakala wa serikali, mamlaka na taasisi za serikali, maafisa habari au maafisa mawasiliano kutoka kwenye hizi taasisi wote wanatakiwa kuwa jiji la Mbeya kwenye tarehe hizi za 22 mpaka 26 Machi nilizozitaja. Tumeandaa watoa mada na tumejipanga vizuri kuhakikisha maafisa hao wanajengewa uwezo ili baada ya kikao kazi hiki watakaporudi kwenye maeneo yao ya kazi, basi waanze kwa weledi mkubwa katika kuandaa habari na kuzitoa kwa Watanzania. Watanzania wamekuwa ni raia wema kwa kutoa ushirikiano mkubwa kwa serikali inayoongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Watanzania, mimi kama waziri wa utamaduni ni washukuru kwa kuendelea kuwa na utamaduni wa kulipa kodi kwa hiari. Serikali inapokusanya kodi, na serikali hii nyinyi Watanzania ni mashahidi, kila senti inayolipwa inaenda kwenye kutekeleza miradi ya maendeleo, na ndio maana tumeweza kupata maendeleo kwa kasi, nchi ikaingia kwenye nchi ya kipato cha kati kabla ya muda. Maana ukiangalia National Development Vision, yani tulikuwa tumelenga kuingia nchi ya kipato cha kati mwaka 2025, lakini mafanikio haya tumeweza kuyapata mwaka jana, mwaka 2020. Taarifa hii haikutolewa na sisi wenyewe, watu walitufanyia tathmini, Benki ya Dunia ikatoa ripoti kwamba Tanzania sasa mmequalify kuwa nchi ya kipato cha kati miaka 5 mbele ya muda, yani tumewahi miaka 5. Hiyo yote ni jitihada nzuri ya Watanzania kushirikiana na serikali katika kufanya shughuli za maendeleo. Na serikali haiwezi kufanya shughuli za maendeleo kama Watanzania hatujengi utamaduni wa kulipa kodi kwa hiari. Na mimi kama waziri wa utamaduni basi niwashukuru sana Watanzania kwa kuendelea kujenga utamaduni wa kulipa kodi kwa hiari, kwani tunaona kodi mnayolipa inaisaidia serikali katika kutekeleza shughuli za maendeleo kwenye maeneo yetu mawilayani. Tumekuwa nchi ya kipato cha kati. Ili tuweze kufanikisha mafanikio haya yawe endelevu, basi ni wasihi utamaduni huu wa kuendelea kulipa kodi kwa hiari uendelee. Serikali imejipanga chini ya uongozi wa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa muda ambao ameubakiza na Mheshimiwa Rais wetu ameshasema hata